Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina al-mursalina nuru Yasin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapendwa watukufu Islam, tulipenda tu kufundisha ama kumpeshia mafundisho madogo kuhusu habari ya Isra na Mi'raj ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ilipitikana ndani ya mwezi wa Rajab. Jambo la kwanza, maana ya Isra na Mi'raj. Isra na Mi'raj inamaanisha nini? Isra maana yake ni safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja kutoka Masjidul Haram, ule msikiti wa Maka, hadi Masjidul Aqsa, Baitul Maqdis. Miraj maana yake ni kupandishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Baitul Maqdis ama kwa msikiti wa Al-Aqsa na kumpeleka kwenda mpaka mbinguni mpaka Sidratul Muntaha. Tukio hili ni muujiza wa kweli, sio ndoto. Ilikuwa ni muujiza wa kweli wa kimwili kwa hali yake yote mzima, kupitia mjibu wa aya ya Qur'an katika suratu Al-Isra sura ya 17 au sura ya 17 na aya ya kwanza au aya numero 1. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba fanaudhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ametakasika Allah jalla fi'ala, yule aliyemsafirisha mja wake kipenzi chake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu hadi msikiti wa mbali ambao tumeubariki pembezoni mwake mote, ili tuwaonyeshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Hadithi sahihi kuhusu Isra na Mi'raj. Hadithi imepokelewa na Al-Bukhari pamoja na Muslim. Amesema ya kwamba atitu bilburqa, atitu bilburaq wa huwa dabbatun abyad fawqa al-himar wa duna al-baghli yada'u hafirahu inda muntaha tarfihi faraqibtuhu hatta aitu baital maqdis, ya kwamba aitu bilburaqi, Mtume amesema ya kwamba nililetwa Buraq ama aliletewa Buraq, wa huwa Dabbatun wa huwa dabbatun abiyad, ya kwamba mnyama ule alikuwa ni mnyama mweupe. Fauqa alhimari wa dunal baghli, alikuwa ni mnyama mweupe mkubwa kuliko punda na mdogo kuliko farasi. Na Mtume akasema, nilimpanda hadi nikafika Baitul Maqdis. Ndani ya Miraji Mtume alikutana na manabii, Nabii Adam, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ismail, Nabii Ibrahim na manabii wengi ambao Mtume alikutana nao. Sala tano zilifaradhishwa katika mwezi huo wa Rajab na kupitia kunako safari ya Miiraji. Kuhusu tafsiri za masahaba wa Mtume Muhammad, Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, amesema ya kwamba Isra na Miraj ilikuwa kwa mwili na roho, siyo ndoto. Vitu ambavyo vilitumika ni mwili na roho kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu amesema ya kwamba ikiwa Muhammad amesema basi amesema kweli. Ndipo maana tujue kwamba ndio maana Mtume akampanga Abubakar, ama Abubakar aliitwa kwamba As-Siddiq, maana yake mkweli sana. Kupitia tafsiri za maulama na wanavyoni wote wametuambia kwamba kupitia Imam Nawawi, wanazuoni wengi wamekubaliana kuwa Isra na Miraj ni tukio la hakika kwa mwili na roho. Huu ni Imam Nawawi na Ibn Kathir, Allah awe radhi nao wote, ametuambia ya kwamba aya ya Al-Isra ni dalili ya wazi kuwa safari ilikuwa ya kweli kwa ulinzi wa Allah jalla fi'ala. Na imamu wa mwisho Al-Qurtubi amesema ya kwamba hikma ya Isra kuonyesha utukufu wa Masjidul Aqsa na nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra na Miraj katika historia ilitokea baada ya mwaka wa huzuni, kifo cha Khadija na Abu Talib. Ilikuwa ni faraja na nguvu mpya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaunganisha Maka ama Uislamu, Baitul Maqdis, manabii waliopita. Kitu tunaweza kujua, mafunzo tunaweza kujua ya maisha na faida. Swala ni nguzo kuu, ilipewa moja kwa moja mbinguni. Subra baada ya mitihani, baada ya shida, Allah subhanahu wa ta'ala alitoa faraja. Imani ya kweli inajaribiwa. Wengine walikataa, waumini wa kweli waliamini. Heshima ya Masjidul Aqsa ni sehemu ya akida, ni sehemu ya Kiislamu. Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hauna mipaka yoyote, anachotaka hanakifanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue kwamba Isra na Miraj ni muujiza wa kweli, dalili ya utume wa Muhammad, chanzo cha faradhi ya sala, funzo la imani, subra na utiifu. Allah subhanahu wa ta'ala hatujalie tuwe miongoni mwa wanaochunga sala na kuamini miujiza yake.
Amin ya rabbal alamin.